Jana kipindi cha kwanza mliangalia nusu, kipindi cha pili tukaangalia wote hapa jana na leo baada ya kumaliza.
Na mlipiga sana kelele Adela.
Nazungumzia Yanga na KMC.
Ulipiga sana kelele.
Of course mimi niangalialia na tukashinda magoli 5 wananchi. Edo, hii inaashiria nini ndugu yangu?
Yanga Dar es Salaam Young Africans wameanzia pale walipoishia. Unajua baada ya kuondoka Fiston na unapokuja usajili mpya, timu ilikuwa inacheza vizuri. Yanga ujue pamoja na kwamba walifika finali shirikisho, lakini kuna vitu ambavyo wamebadilisha. Ameondoka Fiston, limeondoka benchi la ufundi. Kwa hiyo unatazamia kuna vitu labda vinaanza vikayumba, lakini kwa hii Yanga mpya ya kocha mpya inaonekana kama wanaendelea pale pale walipoishia. Yaani huwezi kuona kama kuna mterereko mkubwa sana. Jana wametawanya magoli, yamefungwa mengi wakiziba nafasi ambayo Fiston alikuwa anafunga labda tuseme peke yake, au mara nyingi yeye lazima kila wachezaji watano tofauti wamefunga jana.
Yeah.
Yaani kuonyesha kwamba wamekava hiyo, alafu vile vile wa position tofauti.
Yeah.
Amefunga beki mtoto wake huyu hapa Jobu Dickson, amefunga midfielder Aziz Ki, amefunga midfielder Pacome, amefunga striker Konkon. Kwa na Mudathiri amefunga.
Na akafunga midfielder tena Mudathir.
Kwa hiyo umegawanya magoli kutoka kwenye engo tofauti. Ukweli ni kwamba nimeangalia ile game vizuri zaidi second half. Gap ni kubwa sana kati ya Yanga na KMC. Kulikuwa kuna rekodi kulikuwa kuna rekodi zipo hapa kwamba Yanga iwafungi KMC mabao mengi, lakini mimi ndo maana sio muumini wa historia.
Hujachungulia hata moja.
Mimi huwa sio muumini wa historia kwa sababu linalotokea leo ndilo ambalo nalijali.
Mpira unabadilika.
Sasa kama wewe of course ulikuwa na timu nzuri alafu unashindwa ku close your gap, wenzako wanazidi kuwa wazuri, wewe uko hapo hapo, siku moja utafungwa 5 tu kama ambavyo KMC wamefungwa 5. Nilikuwa naongea na mchezaji mmoja ambaye sio wa Yanga wala sio KMC. Leo alikuwa ananiambia hawa KMC wanazidi kushuka afu Yanga wanazidi kwenda juu. Kwa hiyo kilichotokea mimi hakijanishangaza. Na ni kweli kwa watu walioangalia mpira Yanga wangeweza kushinda mabao mengi zaidi.
Mengi zaidi.
KMC walikuwa na timu nzuri wakati Yanga wakati na struggle, wakati wakina Kijili, Kapalata, nani, lakini sasa hivi Yanga wanazidi kwenda huko tempo, yani vitu vile tofauti. Na angalia list ya Yanga imebadilika kutoka kwenye ile list ambayo wameingia pale wachezaji karibu nusu wameingia pale, wengine wamekaa kwenye benchi wakina Diarra.
Sio ile. Wamefanya mabadiliko makubwa.
Hata wewe Metacha unasema labda ana mistake, huwezi kuona mistake zake wala nini kwa sababu wanamshambulia wakati gani. It was all over Yanga na nadhani wao fikra zao Yanga watakuwa wanaombea mabaya yale yale tu kwamba Simba au Azam ambao kidogo wanaonekana nao wana muscles ya pesa kwa kiasi fulani, watelezi wao wachukue ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, lakini kwamba huku watu wengine watakuwa wanawazuia. Mpira wetu unazidi kutengeneza gap kati ya walionacho na wasiokuwa nacho.
Wanaendelea walipoishia jana, George.
Unajua kwenye Yanga ni moja kati ya timu ambayo huwa haishindi goli nyingi, lakini inashinda mechi nyingi. Na kwa kueleza hilo pia, unajua ni miaka 10 tangu Yanga imemfunga mtu goli 5 kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi. Hiyo ni mara nadhani alimfunga Ashanti, ni miaka 10 nyuma imepita. Kwa hiyo sasa 2013 nazungumzia mpaka leo tuko kwenye 2023.
Ashanti United.
Hiyo range ya hiyo miaka ni mingi sana. Lakini ndani ya hiyo miaka 10 Yanga akachukua ubingwa mara kadhaa. Si umeelewa? Na hata msimu uliopita sio timu ambayo ilikuwa imeongoza kwa kufunga magoli mengi, lakini ndio timu iliyokusanya pointi nyingi. Kwa maana uwaga wanagawanya magoli yao kwenda kwenye mechi. Kwa wanashinda mechi nyingi kuliko kufunga goli nyingi kwenye mchezo mmoja. Lakini ndani yake watu mashaka huwa yanakuja labda unapopoteza mchezaji wako a star player. Na Yanga haijapoteza star player mmoja, kumbuka. Imepoteza, atazungumzwa Mayele, lakini imepoteza Faisal, imepoteza Bangala, imepoteza Juma. Wachezaji wanne ambao ni key players, alafu jumlisha na benchi la ufundi kuanzia kwa coach, assistant coach mpaka kwa fitness coach. Hiyo ni msambaratiko mkubwa kwa timu nyingine kama ukishindwa kurecover. Mara nyingi shida inakuwa sio kuwapoteza, shida ni kwamba una recover vipi baada ya kuwapoteza hao watu, kuanzia wachezaji mpaka technical bench. Na mara nyingine mchezaji mmoja hawezi kuwa recovered kwa kufanya signing ya mchezaji mmoja tu peke yake, ila mchezaji huyo anaweza akawa replaced kwa kubadili mfumo wa timu nzima, kwa maana ya kwamba let's say Fiston ndo alikuwa ni star player wa Yanga hususan kwenye eneo la ushambuliaji. Ni ngumu kumreplace Fiston kwa mchezaji mmoja. Mchezaji kama huyu anakuwa replaced kwa kubadilika kwa mfumo kwenye eneo la ushambuliaji au kuboreka kwa timu nzima kwa ujumla. Kwa mfano Yanga jana imeshinda goli 5 ikiwa na wafungaji watano tofauti. Lakini kwenye mchezo kama wa jana ambao Yanga imetawala, Angekuwepo Fiston kirahisi ungesikia labda Mayele kaeka tatu kati ya zile tano.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa sababu hawana tena yule star player pale mbele, kwa kila mchezaji ana jukumu la kuwajibika kushiriki kuhakikisha wanachangia ushindi. Angekuwepo Mayele wangecheza kwa kumtengenezea nafasi Mayele zaidi. Lakini kwa jana, kwa sababu huyo mtu hayupo, kila mmoja anajua ana wajibu na jukumu la kuhakikisha kama timu inatakiwa kushinda. Kwa kila anayepata nafasi inayemdondokea nafasi anatakiwa ahakikishe ameweka mpira kambani. Ndivyo ambavyo mara nyingine huwa una replace star player kwenye timu yako, ni kwa kutengeneza timu ambayo itafanya vizuri zaidi kwa umoja kuliko kutegemea ability ya mtu mmoja.
Kwa mechi ya jana Edo, umekionaje kiwango cha Aziz Ki?
Aziz Ki sio mechi ya jana tu. Yaani msimu huu unaona amekuja yuko very serious, hataki kufanya vitu vingi, anafanya vitu vingi vya umuhimu. Alafu kila anachofanya vitu vingi sana vinakubali, tofauti na last season. Watu walikuwa wanasema mnamsema vibaya Aziz Ki, baadaye hata wenyewe wakaanza kumchoka Azizi kufikia matarajio yao. Lakini this season, na kama akiendelea hivi, angalia tabia yake ya kuscore sasa hivi, kucheza mpira kwa urahisi zaidi. Na kwa mfano jana of course Mudathiri kacheza vizuri, lakini Aziz Ki alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wangeweza kuwa man of the match. Huu ni msimu wake wa mwisho na ni msimu wake wa pili katika mkataba wa misimu miwili. Wachezaji hao wa West Africa nao ni wajanja. Anajua kabisa hapa ndio sehemu ambayo itaamua hatima yangu.
Natengeneza hela.
It's either Yanga wanaweza wakaninyeshea mlango wa kutokea muda wote, na tayari ameshaona maamuzi magumu kutoka kwa Engineer Hersi, the way alivyoondoa labda Juma Bangala. Kwa hiyo anaona lolote linaweza likatokea. Alafu wachezaji waliokuja this season wamekuwa bora mpaka sasa hivi. Sijui Maxi, Zouzoua, Yao, wengi wamekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo watu wenye hela always wanakuwa wana maamuzi magumu. Niliwahi kusema mahala kwamba hawatajutia kiasi gani walikupa au mshahara waliokulipa, wanaweza wakawachana na wewe wakachukua wachezaji wengine. Hizi timu nyingi sana kubwa zina hiyo decisions, hata za Ulaya ambazo zina pesa nyingi. Anytime wakiona mchezaji mzuri wanamchukua, yule ambaye hakufikia matarajio wanaachana naye. Kwa hiyo nadhani hata Azizi mwenyewe nadhani anacheza akiulilia mkataba mpya, au sio tu mkataba mpya, kwamba anaweza akawa yuko very marketable, kwamba anaweza akacheza vizuri sio tu katika position ya kupata mkataba mpya Yanga, ila akawa kwenye position ambayo hata wakubwa wengine Simba ya Azam wakamtamani.
Unatengeneza soko
Kwa hiyo so far amecheza vizuri sana kuanzia Tanga, na sio tu kucheza vizuri, anafunga. Baadaye unaweza kukuta akifunga labda 10 plus, mabao 10 na zaidi, ndio miongoni mwa mabao ambayo yanatazamiwa kulipress hayo mabao ya Mayele ambayo yameondoka.
ya Mayele.
So far so good kwa Aziz Ki na kila la heri kwake.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda. Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.